Hello, hello again, Voice of Siraji, na hizi ni updates kutokea hapa Bongo Digital TV. Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania na mgombea urais 2015 Edward Ngoyai Lowassa amelazwa katika hospitali moja nchini Afrika Kusini mjini Johannesburg. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yuko Afrika Kusini akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kufuatilia hali ya Lowassa alisema serikali inafuatilia kwa ukaribu afya ya waziri mkuu huyo wa zamani Lowassa na inamtakia apone haraka. Mke wa Lowassa, Regina Lowassa, na mtoto wake Fredi walishukuru serikali na Watanzania wote kwa ufuatiliaji wao wa karibu wa afya ya waziri mkuu huyo wa zamani na kwa maombi yao. Mapema mwaka huu Bwana Lowassa alilazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili ambako alifanyiwa upasuaji, lakini kwa bahati mbaya alipata matatizo. Hali yake haikuwekwa wazi hadi leo ambapo serikali ilithibitisha habari za kulazwa nje ya nchi. Hiyo ni taarifa kutoka Afrika Kusini na kufuatia kulazwa kwa waziri mkuu huyo wa zamani wa taifa hili la Tanzania, lakini pia mgombea wa ngazi ya urais mwaka 2015 Edward Ngoyai Lowassa. Hii ni Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji.